Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wenzetu katika ukurasa katika ukumbi wetu wa Zoom Zanzibar. Leo ni siku nyingine ya Juma Alhamis, mahali siku ya Alhamis ambapo kila wiki siku kama ya leo huwa tunakutana kuzungumzia masala ya kwetu Zanzibar, na leo mada ambayo tumeichagua mada ya mwaka mmoja madarakani wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mwezi huu pia, samahani, wiki hii ambayo imemalizika pia naye alifanya sherehe huko Zanzibar kuzungumzia mwaka wake mmoja, matumaini ambayo anayo na mambo ambayo kaweza kufanikisha na masuala kama hayo. Kwa hiyo tukasema na sisi leo hapa si vibaya tukauangalia mwaka huu mmoja kwa mtazamo huo huo, mtazamo wa kuangalia kile ambacho kimekwenda vipi, kimefanikishwa au hakikufanikishwa, kipi ambacho kina mwelekeo huu, kipi ambacho kimerudi nyuma na kadhalika. Mwaka mmoja bila shaka si mwingi, lakini kwa sababu siku zote kuna alama ambayo inawekwa, wakati mwingine unaangalia watu siku 100 za mwanzo au mnaangalia siku mwaka mmoja wa mwanzo. Kwa hivyo ni wakati wa kuyazungumzia yale ambayo tunaona kwamba sisi kama wananchi tulio ndani ya nchi, tulio nje ya nchi, mtazamo wetu ni upi? Bila shaka hapa ndipo wakati wa kuyazungumzia hayo. Kwa hivyo karibuni sana, karibu sana kabisa, karibu Mwalimu Faisal, karibu freelance hapa, karibu Leila Salum na Bwana Abdullah Muhammad ndio ambao umeungana nasi mpaka hapa mpaka muda huu. Kwa hivyo karibuni sana kabisa, tunahitaji mawazo yenu kuhusu mwaka huu mmoja wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi madarakani Zanzibar. Kipi ambacho mnakiona, kipi ambacho mlikitarajia, na kipi ambacho mpaka sasa mnadhani kwamba kimekwenda ndivyo, na kipi ambacho mnadhani kwamba labda kinakwenda sivyo, na masala mengine kama hayo. Huu ndio ukumbi wetu Zoom Zanzibar, kila wiki mara moja kuzungumzia masala nyumbani kwetu Zanzibar. Karibuni sana kabisa, tafadhali. Freelance,
Naam, naam Sheikh Mohamed.
bwana freelance, karibu sana bwana, tafadhali, karibu.
Naam, naam Sheikh Mohamed. Asante sana. Mimi leo nilikuwa ningependa nisikilize kwanza, alafu then baadaye kama nitapata cha kuchangia nitachangia labda, lakini kwa kuanza naweza nikasema kwa msimamo wangu Bwana Hussein Ali Mwinyi, rais wetu, Allah ampe amuongoze katika njia iliyokuwa kheri, aweze kuyafanikisha yale ambayo kajipangia, lakini kusema kutoka katika dhati ya moyo wangu kaonyesha matumaini, lakini kwa kusema kweli kwamba mimi sina matumaini sana na Dr.
Naam, naam.
Hussein Ali Mwinyi kwa sababu njia yake alipata kuingia madarakani, kaingia njia ambayo sio nzuri. Kwa sababu gani? Huwezekani mtu ambaye unataka kuja kubadilisha, kuja kuleta maendeleo, halafu baadaye wale watu ambao unawategemea damu zao zinamwagika, halafu wewe huna hata la kusema au huna kauli juu yao. Yani ni kama imepita mpaka leo hakuna jambo lolote ambalo lilifanyika juu ya wale watu ambao walidhulumiwa roho zao. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa macho ya kawaida tunaweza tukasema ana matumaini, lakini mimi matumaini yangu hayapo kabisa kabisa. Na mimi mtihani wake wa kwanza ambao mimi nitakuja kuhesabu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni siku ya uchaguzi inshallah, Allah akituweka 2025. Nitakavouona uchaguzi ule ndio utakuwa ndo kipimo sahihi cha Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu zilifanyika chaguzi za Kinuni, za Pandani, zote hizo zilipofanyika ikaonekana ni kwamba mtihani kwa serikali ya umoja ya kitaifa, na chaguzi zote zile pale zilivyokwenda ni kwamba baadaye Dr. Hussein Ali Mwinyi kama ule uchaguzi wa Kinuni anakuja kuinuka kwenye msikiti, kuna klipu yake baada ya swala Juma ilienea kwamba anawapongeza wale watu ambao walifanikisha ule uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa ulilalamikiwa hususan katika chama cha ACT Wazalendo, kulikuwa hakuna haki. Yeye kama kiongozi ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, anainuka ndani ya msikiti anakuja kuwapa hongera wale ambao walifanikisha ule uchaguzi. Kwa kusema kweli, mimi ilinisikitisha sana. Ukielekea uchaguzi wa pandani kulikuwa na viashiria ambavyo si vya halali. Sasa katika mambo haya ya uchaguzi ni jambo kubwa, kwa sababu ndani ya uchaguzi ndio watakapopatikana viongozi ambao watapresent wale watakao represent wale watu. Sasa ikitokezea kama watu wanaingia katika vyeo kwa njia za haramu, je, unategemea mambo gani? Kwa sababu mtu akija akimuona ambia wewe si, lakini tulikuingiza kwa njia za haramu, mambo ya haramu haramu endelea kuendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme anaonesha mwelekeo, lakini kwangu mimi bado naweza nikasema bado. Mimi kigezo cha kwanza nitakachompima Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuja kukubali kushindwa 2025. Pale ndo nitakapompima mimi. Akishindwa pale ni kwamba ndo kashashindwa yote kabisa, aliyofanya yote yanakuwa ni zero sasa. Kwa hiyo mimi labda niseme hayo tu mpaka sasa, kwa sababu sina cha kuchangia, nitasikiliza wenzangu watakavochangia. Shukran sana Sheikh Mohamed.
Asante, asante ndugu yangu, hapa umejiandika kwenye la freelance. Nashukuru sana kabisa kwa mchango wako. Lakini huoni freelance kwamba unapotaka kupima utendaji wa Dr. Hussein Mwinyi ndani ya mwaka mmoja kwa kurudi nyuma kwa sababu kupitia njia ambazo kaingia madarakani, huoni kwamba hutendi haki hapo, badala ya kupima zile siku zake 100 alivyozitendea kazi, asema ni mwaka wake mmoja alivyotendea kazi, aliyoyatimiza ama asiyoyatimiza ndani yake, umeacha yote kama kwamba hayakuwepo, non-existent, na unakuja tu kuzungumzia miaka ya kabla, manake namna alivyoingia madarakani. Huoni kwamba humtendei haki hapo?
Sheikh Mohamed, kwa sababu gani? Kwa macho yangu mimi na kwa uoni wangu mimi, si kwamba simtendei haki, lakini ndo uhalisia. Mtume akatuambia ukizulumu nafsi moja tu katika zulma, ni kwamba umezidhulumu nafsi za dunia nzima. Sasa wewe unaingia katika madarakani katika njia ile pale ya kudhulumu. Tizama ile ilitokezea kwamba watu 19 roho zao zilikwenda, sisemi zilikwenda na maji, lakini ndo Allah kashazihitajia, lakini zilichukuliwa katika njia walizulumiwa. Kiufupi, kudhulumiwa kwao ni kama roho moja, ni kama dunia nzima. Sasa zimedhulumiwa watu takriban 19. Je, itakuwa ni dunia mara ngapi? Sasa ikiwa wewe utaua watu dunia nzima, utafanya jambo gani ambalo wale watu wataliona baadaye? Kwa hiyo jambo la kuua ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema watakaohoji, watakao judge kwamba alifanya jambo zuri, sawa, lakini kwangu mimi kwa zile kwa njia aliyoingia alafu akanyamaza kimya, bado mimi atakuwa kwangu mimi bado hajajiondoa katika lile zima. Kwa hiyo ni hivyo Sheikh Muhammad.
Asante, asante freelance, asante pia freelance, nashukuru sana kabisa sana, asante sana. Haya, naona wengine wapo katika line hapa, namuona Bwana Abdallah Mohamed, namuona Bwana Faisal Amur, namuona Bibi Leila Salma, Bibi Salma Saidi. Tafadhali karibuni sana kabisa, karibuni katika mazungumzo yetu. Tunaangalia mwaka mmoja wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa kama rais wa Zanzibar, yale ambayo ameweza kuyafanikisha mpaka sasa, yale ambayo tunayaona kwamba ni changamoto, yale ambayo tunadhani kwamba yamekwenda ndivyo, yale ambayo tunadhani kwamba yamekwenda sivyo, matumaini, matarajio na miaka minne iliyoko mbele. Bila shaka kama nilivyosema mwanzoni, kipindi cha mwaka mmoja si kipindi kikubwa sana. Ndani ya miaka mitano, mwaka mmoja ni kama robo moja tu ya miaka hiyo mitano. Lakini kwa sababu mwenyewe alijiwekea utaratibu wa kuzungumzia mwaka wake mmoja na ameuzungumzia na akizungumzia na ndoto ambazo matarajio ambayo anayo kutimiza, nadhani na sisi ni sawa kujadili au kuzungumzia kuhusu kipindi hicho. Naam, tafadhali karibuni sana kabisa. Bwana Abdallah Mohamed, sijaona kuna mkono, lakini kama ungependa kuzungumza tafadhali karibu. Maoni huku kwa Lilian Makwati anasema kwamba yuko kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye YouTube yeye.
Anasema hana moja alilolifanya ni unafiki tu, sehemu ni ile ile. Tena pia naongeza, watu waliuliwa, walipigwa, walidhulumiwa, mayatima, vizuka, sinema, naye hana mapenzi na Wazanzibari. Ndio ambao bila shaka ni maoni yake ambayo anazungumza. Tena kwako freelance, naona watu wengine wametugomea kuzungumza hapa, hawataki kuzungumza. Freelance, kwako, turudi kwako.
Naam, Sheikh Muhammad.
Asante. Nilitoa kidogo, samahani, ilibidi nitoe, kuna kuchukua mtu nje mlangoni hapo. Ndio maana nimeweka kama dakika 3-4 hivi nikiwa sipo hapa.
Hamna tatizo.
Tuendelee kuzungumza labda mimi na wewe. Mnaona wengine hawajataka kuzungumza bado. Kuna mambo ambayo mimi nadhani kwamba binafsi ambayo kama kwamba yanaonyesha matumaini. Alianza kwa kishindo kikubwa sana cha kuhakiki mifumo ya matumizi na fedha za umma, na akaanza kuwaondosha watu ambao walishukiwa kwamba wanafanyia ubadhirifu wa mali ya umma. Je, kwa lile angalo lile alilolifanya, kwa hiyo alizungumziaje?
Kusema ukweli si kwamba hana hata jema moja, kwa sababu huwezi ukafanya maovu alafu hata usiwe na mema. Kwa hiyo kuna mambo hasa kajitahidi kweli kweli. Jambo la kwanza aliloingia hasa mpaka sasa hivi, ambapo kusema ukweli amani ya Zanzibar ikawepo, mchango mkubwa, pongezi apewe Mheshimiwa Rais Ali Hussein Mwinyi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe hajawahi kutamka hadharani, lakini mimi nishawahi kulisikia, si mara yangu ya pili au ya tatu nishawahi kulisikia jambo ambalo alipeleka barua mwenyewe akawapelekea ACT na hususan akampa Maalim Seif Sharif Hamad. Lilitajwa juzi katika nadhani ziara ilifanyika Pemba, lilitajwa jambo hilo walipokwenda kina Zitto, lakini na juzi lilitajwa tena katika ile maadhimisho ya kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad iliyoandaliwa na Maalim Seif Foundation. Lilitajwa kwamba Mwinyi alionyesha mkono wa maridhiano yalivyotokea yote yale. Baadaye ACT na wao wakasema Maalim alivyoona vile, naye Maalim Mwinyi alivyotoa mkono mmoja, Maalim akampa yote miwili. Kwa hiyo yapo mambo ambayo Mwinyi anahitajika apongezwe. Ndio kama nilivyosema, ule wa mwanzo nilivyotoa ilikuwa ni msimamo wangu mimi mwenyewe nafsini mwangu kwa mambo ambayo yashawahi kunitokea mimi au wazazi wangu na watu wa karibu wangu, lakini kuna mambo ambalo na ya admire mimi mwenyewe, yani na nimefurahika nalo. Jambo la kwanza ni hilo, mimi sipendi kuna watu wanafarikiana, hususan sisi katika jamii yetu ya Kiislamu tunaishi Zanzibar ambapo 99% ni Waislamu. Kuona leo tunanuniana eti kisa siasa, kisa madaraka, haiwezekani. Kwa hiyo jambo ambalo mimi hasa ninamshukuru sana, ambapo lina mkono pia Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili swala la amani lililowepo, kuonyesha maridhiano, kuwaleta pamoja vyama kukaa pamoja. Na suala kama hilo jingine ambalo lilizungumzia Sheikh Muhammad la kwamba kudhibiti mifumo ya upigaji, niseme kwa mfano kama alivyokwenda bandarini kule ilikuwa zikusanywa zaidi ya bilioni ngapi sijui, kwa miezi miwili tu minne sijui alikusanya bilioni 8. Kwa hiyo ilionyesha kwamba upigaji uliokuwepo serikali iliyopita yeye aliudhibiti, na kuna mambo chungu mzima na mengine ambayo pengine yatakuja katika miaka ya mbele, na yote hayo tutampongeza nayo. Lakini ule wa mwanzo niliotoa ilikuwa ni msimamo wangu mimi binafsi. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Swala kubwa ambalo kwangu mimi ambalo nimeliona ambalo mpaka sasa hivi nikisema hapa katufikisha Dr. Mwinyi, basi hili ni swala la kuwepo na amani. Ingelikuwa 2020 na malizika vile vile, halafu hakuna hii umoja wa serikali ya kitaifa, ingelikuwa imetoweka, basi naamini mifarakano katika jamii yetu ya Kizanzibari ungezidi kuendelea. Shukran sana Sheikh Muhammad.
Naam, asante sana kabisa, asante freelance. Nakushukuru sana kabisa. Na bila shaka wengi tunakubaliana na hilo la kwamba licha ya yote, licha ya vyote, Bila shaka hali ambayo saizi ilivyo katika nchi yetu sivyo hali ilivyokuwa katika baada ya chaguzi nyingine zilizopita nyuma, angalau tuseme uchaguzi wa 2015, 16, 16 ambao ulikuwa umerejea ule wa 2015 na baadhi ya chaguzi huko nyuma. Kwa hivyo angalau kuna hali fulani ambayo inaleta kwamba kuna aina ndogo ya utulivu ndani ya nchi, au tuseme si ndogo, ni kubwa, na hii si ni jambo la kulipa nafasi yake. Asante. Na Maalim Faisal, na kuona Maalim Faisal pia upo hapa, na kuona Bi Leila, na kuona Bi Salma, tafadhali karibuni sana kabisa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Maalim Faisal, karibu sana Maalim.
Asante. Asante Sheikh Mohamed kunipa nafasi kidogo. Mimi nilikuwa ninajaribu kuandika points kidogo, lakini ndo inaonekana wengi wetu hatujapata kutulizana tuka nini. Kwa hakika kitu cha kuna mazuri na mengi ambayo tulikuwa tunatamaa kuwa yatafanyika lakini hayakufanyika. Kwanza tuangalie ile kwa ukubwa wake ile jambo. So, tuna upande mmoja tuna Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye alituahidi na awali alionyesha mambo mengi ya kutaka kubadilisha ule mwelekeo wa uongozi katika Zanzibar, na tulimuona juhudi zake za siku za mwanzo mwanzo zile, na ghafla akatoweka kwenye sayari ya nini. Amepotea kabisa, na inaonekana kuna forces nyuma yake ambayo zina msukumo fulani. Akiwa anataka kwenda mbele, kuna kama nguvu fulani inamvuta nyuma asiweze kufuatilia yale masuala ya kutaka kutekeleza zile ahadi zake. Kama alivyosema mwenzangu hapo, mfano kwa kenda bandarini, kenda wapi, kajaribu kudhibiti matumizi ya fedha na nini, halafu ghafla kumekuja kimya kirefu ambayo inaonyesha wazi kama hana yeye ile nguvu ya kuweza kufanya yale mabadiliko, japo kuwa nia yake inaweza kuwa ni nzuri, anaweza kuwa ni mtu ana hisia na uono wa kuleta mabadiliko, lakini hana nini hiyo, hana nguvu hiyo. Kwa hivyo sijui kama nitasema ni kuwa tumefika wakati sasa hivi tukubali kuwa yoyote anayewekwa pale sio matakwa yake anayoyatekeleza, ila ni matakwa aidha ya chama ama ya wakuu fulani katika chama. Wanapotaka wao ndio inavyokwenda inavyofanyika, sio wanapotaka rais ndio itakapofanyika. Na mimi sina njia nyingine ya kumwangalia isipokuwa kusema tu kuwa kuna mambo basic katika nchi ambayo yeye engelifuatilia, kama tuseme maji, masala ya maji, masala ya mashule, masala ya makazi ya wananchi, mambo madogo madogo haya, kuliko kwenda kuahidi mambo makubwa ambayo haya madogo sisi yanatushinda. Nitasubiri wenzangu wazungumze, halafu pengine nitachangia baadaye. Asante.
Naam, asante sana kabisa Maalim Faisal, nakushukuru sana kabisa kwa mchango wako. Asante. Na Bwana Haji Rajab Haji, naona umeingia hapa sasa hivi na maiki yako ilikuwa inawakawaka. Je, kuna kusema kitu? Tunazungumzia mwaka mmoja wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi madarakani kwetu Zanzibar, na namna ambavyo mwaka huu unamaanisha yepi ya kuangaliwa, yapi ya kutupiwa macho. Wazungumzaji wawili wa mwanzo, Bwana Freelance alikuwa amesema kwamba yeye ambalo litamfanya mpime Dr. Hussein Mwinyi ni uchaguzi wa 2025, jinsi ambavyo atautayarisha na utakwenda, na ametumia muda mrefu kuzungumzia namna ambavyo hakubaliana na njia ambazo ameingia madarakani, lakini pia anakiri kwamba na kuna mambo ambayo alianza kuyachukulia hatua kubwa sana Na mambo ya kutajwa kama kuanza kupambana na ubadhirifu na wizi wa mali ya fedha za umma ambalo Bwana Faisal pia amelizungumzia na mengine kama hayo, na kuwajibisha watu. Ingawa Bwana Faisal anasema hapa kwamba kuna mambo yanaonekana kwamba rais hawezi kuyafanya kwa sababu pengine kama amefungwa mikono nyuma hivi, na labda yanamfanya kwa hivyo kumpunguzia ile satwa yake. Na Bwana Haji, karibu tafadhali.
Sheikh Mohamed, mimi umenikamata mbioni hapa, lakini nashukuru sana. Nianze kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa sababu sijajitayarisha ipasavyo kwenye huu mjadala, nimeukuta hapo ukiendelea katikati, lakini katika hii point ambayo umeizungumza kwamba huenda pengine Dr. Mwinyi atashindwa kuyafanya baadhi ya mambo kutokana na mazingira yaliyomzunguruka. Mimi ninavyomwangalia Dr. Mwinyi, namwangalia katika pande mbili. Namwangalia Dr. Mwinyi kama ni rais wa Zanzibar mwenye imani na Zanzibar, na namwangalia kama rais wa Zanzibar ambaye ni mwanachama wa CCM. Sasa pande hizi zote mbili zinaonekana zitakuwa zinamvuta katika kutekeleza yale ambayo kwamba atakuwa anataka kuyatekeleza. Mazingira yetu ya siasa ya Zanzibar yanaonyesha wazi kwamba utakapompururia ng'ombe kamba akala atakavyo, inaweza kuhatarisha msingi mzima wa existence ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Kwa lazima wakati mwingine huwa unamvuta vuta ili kuhakikisha kwamba unalinda yale maeneo ambayo yanaonyesha kwamba yanalinda ile hadhi ya kuwepo chama tawala. Lakini kwa upande wake, akiwa kama yeye ni rais wa Zanzibar mwenye kuwatizama Wazanzibari katika jicho la huruma na imani, nadhani huyu ni rais ambaye ameonyesha imani nzuri sana kwa wananchi, licha ya kwamba chaguzi zilizopita zilikuwa ni chaguzi za fujo, na hata katika wakati ule wa chaguzi zilizopita hizi za hususan hii yake huu wake uliomhusu, hakuonekana kama ni kiranja ambaye alikuwa kwenye majukwaa anatoa kauli za kuwa ni za kejeli, jeuri na matusi na kuwadhihaki wapinzani, kuwadhihaki Wazanzibari. Alikuwa ni rais ambaye alikuwa ni calm na alikuwa na process system yake ya kuenda kwenye vikundi vile kuzungumza nao personally. Mazingira halisi ukiangalia alikuwa haionyeshi kama yeye kweli alikuwa anategemea nguvu ya kwamba labda Wazanzibari watampa kura, lakini alijengea confidence ya kwamba kwa sababu ana imani ya kuwa rais wa Zanzibar na kwa mujibu wa kile alichokizungumza upande wa nguvu ya chama chake kutumia madaraka na vyombo vya kijeshi kumweka madarakani, kwa hivyo alikuwa na confidence kwamba atakuwa ni miongoni mwa marais ambao kwamba watashika madaraka Zanzibar. Sasa katika hili la kuipenda Zanzibar, kauli zake mimi zimekuwa zikinifurahisha na takriban baadhi ya matendo yake haya ambayo yamegusiwa hapa kama ya kuondoa baadhi ya wabadhirifu hatujaona sasa hivi yakizungumzwa, na hatujawaona hawa mawaziri wakiwa wamejikushanyia mamilioni ya mapesa. Kama wanafanya hivyo labda habari hazijatoka. Hatujaona makatibu wakuu wale wa zile awamu zilizopita tukiwaona wanatembea na magari mpaka magari ya jikoni, Land Cruiser, majumba kila kona, au wakuu wa hazina wakiwa wanajijengea miradi mikubwa mikubwa ndani ya nchi. Hatujayaona hayo katika utawala wake hadi sasa. Tutayaona pengine baadaye kadri siku zinavyokwenda, lakini tumemwona akiwa ni rais ambaye kidogo kuna feeling ya kuwa wananchi wanaonekana wamepata utulivu wa akili licha yaliyotokezea haya ya kisiasa. Tumekuwa tukimuona kwamba anazungumzia lugha za Wazanzibari kupata ajira. Hivi karibuni nilimsikia kwenye hotuba yake moja alikuwa akizungumza kuhusu hizi pesa zilizotolewa sijui na IMF na mashirika mengine, akishadiisha kwamba uchumi wa Zanzibar utakapokuwa injected katika miradi mikubwa mikubwa itapelekea kujenga ajira kwa vijana wa Zanzibar. Na hakuishia hapo tu, alisema kwamba ajira zitakazotolewa ziwe priority kwa Wazanzibari. Wazanzibari wenyewe ni watu wa kuchangamka, na madamu rais ametoa kauli hiyo, kauli ambayo hatukuwahi kuisikia katika viongozi wa nyuma, kwa kuwazungumza kinaga ubaga wa Wazanzibari kuwa wa priority ya kupata ajira. Kwa hivyo tuone uhalisia wake huo, na tukifanya hivyo tutakuwa tumeiweka pesa ndani ya Zanzibar, itazunguruka ndani ya Zanzibar, kasi ya umaskini itapungua na wananchi wataanza kuishi katika hali ya matumaini kwa ajili ya nchi yao ambao wanaipenda. Kwa hivyo hayo mengine ya kisiasa yanaonekana wazi kwamba yeye kuna mvutano hapa, na kama nilivyosema awali kwamba hataweza kumpururia ng'ombe ale atakavyo, kwa sababu akifanya hivyo itakuwa ni hatari kubwa sana kwa existence ya chama chake ambacho kwa upande wa Zanzibar inaonekana wazi wazi kwamba kimeonekana kuwa kinazorota kutokana na matukio ambayo wananchi wameyaishi na mazungumzo haya yanaonekana hali za muungano na mambo mengi kusema kweli lakini hata hali ya usalama Zanzibar sijaenda kipindi kirefu hivi, lakini nadhani zile habari za mazombi wamevamia nyumba hii, wamepiga, zile habari za mtu kasimama katukana, zile habari za mtu kuwa anatembea kifua mbele kama mimi ndiye mwenyewe nchi, kidogo zinaonekana kupungua. Naomba niwe corrected hapo kwa watu waliopo Zanzibar, nadhani wapo hapa sasa hivi. Kwa hivyo niseme kwa ufupi, nimesikia bip hapa sio pengine natoka kwako hii, kuna nazungumza sana. Sasa kwa hivyo nipunguze mazungumzo kwa sasa, niendelee kusikiliza wengine kadri watakavyochangia. Nashukuru sana na namtakia heri Rais kwa nia njema alionayo, na Mwenyezi Mungu amwepushe na shari kwa kuepusha maafa kwa wananchi wetu pale watakapofika nyakati za uchaguzi. Asante sana.
Asante sana kabisa kangu Haji Rajab Haji, asante, nashukuru kwa sababu bila shaka mchango wako pia ni muhimu sana. Umeweka mambo kwenye mizani yake, ku balance au kwenye mizania, kuangalia pande zote mbili, kuna huku kuna huku, lakini ile ambalo umelizungumza na wengine walitaja la ukweli kwamba angalau kipindi hiki kuna huo unaoitwa utulivu. Mmoja katika YouTube huko Lilian ni Abdallah Hamdu anasema sasa Zanzibar tunataka amani na utulivu. Mkwate akamwambia Abdallah Hamdu, bila haki hamna amani na utulivu. Tunataka amani na utulivu ila haki hutaki. Lakini Abdallah akajibu hapana, hapa hapana haki wala uadilifu, bali tunataka utulivu tu ili sisi wenyewe tufanye shughuli zetu. Kwa angalau hili la kupatikana kwa utulivu wa watu kufanya shughuli zao hizo hizo zilizopo, shughuli za kujipatia riziki zao ikiwa zipo hizo shughuli zenyewe, lakini si jambo dogo, si jambo dogo bila shaka, jambo ambalo linatia matumaini. Asante sana Haji. Naam, kuna mwingine ambaye anataka kuzungumza? Kimoja ambacho nilikuwa nataka kujadili hapa kwa sisi ambao tuko tayari kuzungumza ni hili ambalo kalitaja Bwana Faisal, la kufungua kufungua mikono nyuma, na hasa hili ambalo linakuja hapa katika jambo ambalo muhimu sana na niliona ambavyo pia amelizungumza freelance la haya maridhiano ya Wazanzibari, kwa sababu ninavyoona mimi, ikiwa Rais Mwinyi hakusaidiwa na kundi lilomo ndani ya chama chake na lakini zaidi kuliko katika nje ya chama chake, na kusudia hapo watu wa ACT Wazalendo, ikiwa hawakumsaidia kuyaengaenga maridhiano haya, hawakumsaidia kuyafanya maridhiano akawa na nguvu upande wao wao, basi ni rahisi sana maridhiano hayo kuvunjiwa, kwa sababu ukweli ambao upo ni huu kwamba ni kweli kuna kundi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambalo si dogo na ambalo halitaki kamwe kabisa kuhusu habari ya maridhiano na ambalo liko tayari kuona maridhiano haya yanavunjika kesho asubuhi. Nakumbuka katika kampeni za uchaguzi huu mara ya pili wa Konde ambao umerudiwa, kuna kijana mmoja ambaye nadhani kwamba nafasi ya sijui ni mwenyekiti wa vijana wilaya au mkoa kadhalika, alikuwa anazungumza kwenye kampeni wapi Konde, vijana wa CCM, akasema yeye heshima yake peke yake alionayo kwa makamu wa kwanza wa rais kwa sababu yumo katika serikali ya umoja wa kitaifa ambayo akasema mie hasa kama naulizwa siitaki, na akapiga kelele na watu pale, ndio kuonesha kwamba anaungwa mkono. Kwa hivyo na yeye si peke yake, asijithubutu kusema yale hadharani katika mkutano kama ule ambao unarekodiwa, mkutano wa kampeni au viongozi wakubwa, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanamuunga mkono ndani ya Chama chake cha Mapinduzi, watu suala la maridhiano na umoja wa kitaifa, kusema ukweli, upande wa Chama cha Mapinduzi haliungwi mkono na wengi. Huo ndio ukweli wa mambo. Sasa ikiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hakusaidiwa kuweza kuliimarisha jambo hili na kulipa nafasi ya kuweza kulifanya likatia sura, basi si jambo la shaka kwamba kwamba atafanya kama alivyofanya mwenzake Dr. Hussein, yani Dr. Shein. Kwa miaka yake mitano ya mwanzo kaisha serikali moja ya kitaifa, kuja uchaguzi wakauharibu, halafu wakaingia tena serikali ambayo sio moja wa kitaifa. Swali langu ni yote hapa kwamba vipi namna ya kumsaidia Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kuishi kwenye umoja wa kitaifa na maridhiano wa Zanzibar? Ndio swali langu kwenu hilo.
Naam, Sheikh Mohamed. Kusema kweli, namna gani ya kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kuendeleza umoja wetu, amani yetu na utulivu wetu ni kwamba yeye mwenyewe kwanza ajicommit kwamba Hili analolibeba ni dhima kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kaingia katika mwaka mmoja huu, yupo katika hali ya utulivu, ya amani, watu wanasikilizana, hakuna mifarakano. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza atambue kwamba hii ni kama neema ambayo Mwenyezi Mungu kampa na atakwenda kuulizwa nayo siku ambayo ikitoweka. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndani ya dhati yake kwamba ajicommit mwenyewe kwamba hapa likiharibika ni mimi, asianze kutafuta mtu mwingine, kwanza ajiangalie yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo mwenye power sasa hivi. Halafu jambo jingine ni kwamba hiyo nguvu ambayo inatumika ndani ya chama chake aweze kuishinda, na ikiwa itamshinda basi ni vyema kwa busara sa akatafuta platform nyingine ya kwenda kuiendeleza. Ikiwa atashindwa huko katika chama chake, ikiwa kweli atashindwa, basi atafute platform nyingine ya kuiendeleza. Lakini kwa upande wa wananchi hatuna budi basi kumpa support yetu Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye sisi ndo ajiri sisi ndo tulomwajiri pale. Kwa hiyo sisi tusipompa support sisi kama wananchi mmoja mmoja, kwa vikundi au kwa jumuiya, basi tumpe support kwamba kuendeleza huu, sio viongozi wa juu kule wanakaa pamoja, lakini tukifika mitaani huku sisi tunaanza ndo wa kwanza kufarikiana. Ukienda katika makazini wale pale, ukimwona yule ni kada wa CCM au ACT, akija mwenzake akaona huyu anatokana na mrengo mwingine, basi akasema wacha kwanza nimpe favored huyu mwenzangu, alafu mwingine atafuatia baadaye. Kwa hiyo pale itakuwa bado hatuhudumishi huu amani yetu tulionayo kwa sasa. Jambo jingine ni kuhusiana na mambo ya vyama vya siasa, ni wao kwa wao washirikiane. Kwa hiyo yangu ni hayo tu.
Asante, asante sana freelance. Naona kwenye YouTube huku Bwana Abdallah Hamd anasema katika urais Hussein Mwinyi, katika hili Rais Hussein Mwinyi tunamuona ana nia, tumuunge mkono na tumwombee dua, lakini tuwe wa kweli na wawazi. Mwingine anasema wajina jecha, CCM ni wale wale, hapo tu utulivu na uadilifu utaonekana sasa tu, na ikifika kwenye uchaguzi utaonekana, utaona atakavyobadilika. Hili swala ni muhimu sana ile ambalo umelizungumza nani freelance. Hii hofu iliyopo katika maanake hali ya kutokuaminiana, unaona unapoona maoni haya kwa na wengine katika YouTube hapa, kuna kiwango cha watu kutokuamini kwa sababu wanahisi kwamba wasemavyo Waswahili kwamba aliyeumwa na nyoka akiona ukuti au nyasi hushtuka, kwa sababu ya yote ambayo ameshatokezea huko nyuma na yalikuwa akijirejea yale kwa yale kila mara. Pamefika hali ambapo ninavyohisi mimi freelance na wenzangu hapa Haji Rajab Haji na wenzetu wengine tupo katika YouTube na tunatuangalia na kutufuatilia, ni kama vile kwamba hawa watu ambao wanapaswa kumwamini na kumfuata kiongozi wao Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hasa hata huko kwa upande wa watu wa ACT Wazalendo, watu wa upinzani, wamepoteza imani kabisa na mfumo mzima. Ni kama vile kwamba tupo tu kwa sababu hatuna njia nyingine, lakini hatuamini kama hapa haki itatendwa na kama 2025 kutakuwa na uadilifu wowote ule. Hasa hamuoni mnapoishi katika hali hii ya shaka na mashaka, hamwezi kusonga mbele, hamwezi kujikwamua hapa mlipo. Kila siku tunabakia kutoka, manake ikiwa nafsi hazikufunguka, ikiwa hakuna kusonga, hakuna nafsi kusonga mbele yenyewe, hamuoni kwamba mambo yatakuwa ni haya kila siku ikiwa hamuondoshi hofu na matatizo baina yenu. Bwana Haji Rajab,
Sheikh Mohamed, sijui kama nimekusikia vizuri, lakini
nilikuwa ninasema au nirudie?
nakusikia kidogo tu. Ulikuwa na yani swala linajikita kwenye
Limejikita katika imani ya watu, katika imani ya watu kwa Dr. Hussein Mwinyi hasa, na kusudi hapa watu kwa upande wa upinzani, upande wa ACT Wazalendo. Ukiangalia maoni ambayo yanatolewa hapo, tumepata kutoka kwa freelance hapa, tumepata katika upande wa YouTube huko Abdallah Hamdu Wajirejesha, Lilian Mkwati, wanazungumzia ni kama vile kwamba hakuna kitu imani kilichopatikana nafsi za watu. Wapo katika serikali ya umoja wa kitaifa wakiamini kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yupo, lakini hawezi kuwa mwadilifu ikifika mwaka 2025. Na hii kufika bado miaka minne kufika 2025. Si kipindi kirefu hata hivyo, lakini si kipindi kifupi. Swala kwamba ikiwa imani haipo, ikiwa hamzitoi nafsi na imani zenu kwa kiongozi wenu ambaye yupo, licha ya yote, licha ya vyote, mnaweza kufika kweli safari yenu?
Well, naam, nikufahamu. Unajua ninavyolitizama mimi hili kwa haraka haraka, na hili ni jibu langu la haraka haraka, kwamba inawezekana kwamba wananchi wa Zanzibar wana imani na Dr. Hussein kwamba ni rais kidogo anayeamiliana nao katika mwelekeo wa masala yao ya kuitengeneza Zanzibar vile ipasavyo. Lakini kwa upande mwingine wamekuwa wana hofu ya chama ambacho Dr. Hussein anachotoka. Sasa katika hili utakuta mivutano ipo hapo kwamba wananchi wanasema ndio tumepata kiongozi maridadi pengine kwa mwaka huu, ingawa uingiaji wa madarakani kwake umekuwa ndio huo ambao kwamba utakuwa unawatafuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanaona kwamba ni yayo kwa yayo. Sasa kitu kizito ambacho kwamba Dr. Hussein atapambana nacho katika mwaka 25 ili kutunza ile imani yake kwa wananchi waliomjengea imani sasa hivi ni namna gani atakavyoendesha uchaguzi. Sasa katika hilo ana nafasi moja labda ya msingi ya kuweza kutengeneza angalau uwiano wa wananchi kumkubali kwa kutunza hii hali ya amani, ujialaini zaidi na Wazanzibari ili wale ambao pengine wana imani za mrengo wa kiupinzani awatengenezee imani kwamba yeye ni rais atakayeweza kuwapeleka angalau matumaini yao walioyajenga kutokana na siasa za upinzani zilizojengwa kwa kipindi kirefu. Kwa sababu niseme uwazi kwamba wananchi wa Zanzibar asilimia kubwa wanaonekana walimfahamu vizuri sana Maalim Seif, na kwa sababu yule ni mwalimu, aliwapa lecture ya maisha yao, ya siasa za kimuungano, siasa za kichama, siasa za kiutamaduni wao, kulinda ile hali nzima ya Uzanzibari. Sasa huwezi tu kubreak imani ile kwa wananchi kirahisi rahisi, unahitaji kazi ngumu sana. Sasa inawezekana uchaguzi utakaokuja mara hii utakuwa pengine ni uchaguzi wa salama, hasa ukizingatia kule kuna Rais Samia ambaye ni Mzanzibari mheshimiwa, na yeye ni mwanamke, na waathirika wengi katika harakati za kisiasa Zanzibar wamekuwa ni wanawake na watoto. Sidhani kama Rais Samia atakuwa ni miongoni mwa rais ambao watakubali kuleta pengine vyombo vya ulinzi vitakavyokuwa vinafanya mambo ya ajabu. Na kwa sababu Rais Mwinyi pia na yeye ni rais ambaye amekuwa akijikita zaidi kutengeneza imani kwa kupita misikitini, kuwahubiria wananchi amani na utulivu, sidhani kwamba atakuwa ni rais ambaye ataungana na makundi yale ya majanjawidi ya kwenda kuwabaka watu na kuwapiga watu na kuwafanyia vitendo vya ajabu. Sidhani kama atafanya hivyo. Lakini sasa hapo ni kutakapokuja picha halisi ya kwamba je, huyu ni rais kwa Wazanzibari kwa aliyokuwa akiyazungumza muda wote, au huyu ni rais wa chama ameletwa hapa na chama kitafanya kila kitakachofanya kuwamaliza Wazanzibari. Kitu kimoja kinaonyesha Wazanzibari, unajua ni watu ambao ni watu wasiopenda fujo. Unajua fujo mara nyingi huwa zinawatwanga wao tu, sababu hata hizi chaguzi zinapotokezea hizi purukushani, si wao wanaopigana maskini, wao ni wahanga, na madamu wao ni wahanga, maana wanaowapiga ni watu ambao kwamba wana viongozi. Sasa unapokuwa na viongozi imara watakaoweza kutuliza yale, ikawa hayakutokezea, basi imani itakuwepo. Lakini sasa Maalim Seif ameondoka, Mwenyezi Mungu amrahamu, ameiacha Zanzibar ikiwa katika kipindi cha kujirebuild kwa upande wa upinzani, kwamba wananchi wanatengeza new confidence ya kwamba ni nani atakayetuongoza kama Maalim. Kwa hivyo nako pia kuna challenge pia. Mheshimiwa Othman Masoud Iwapo yeye atakuwa tena ni mkubalika wa kusimamia yale ambayo Maalim Seif ameyasimamia na kuendeleza ile elimu ambayo Maalim aliiweka na struggle ambayo alikuwa akiipigania, utakuta Dr. Hussein na kama Othman na yeye atapigania uchaguzi huo. Hawa watu wawili ambao wamekuwa wakiwa promise wa Zanzibar amani na utulivu, maendeleo na haki na sheria, watakuwa na masuala magumu sana ya kulinda, ya kujibu pindi watakapokuja kwenda kombo katika hatua yoyote ile. Na hapo ndio watakapokuja kukuta kunazaliwa siasa mpya baada ya kuondoka Maalim Seif. Wa mrengo hasa wa siasa Zanzibar inakwenda wapi, tutaiona katika uchaguzi huu unaokuja, kwamba je, Wazanzibari walikuwa wakimpenda Maalim Seif kwa sababu ni Maalim tu, kama alivyokuwa akisema ami yangu Omar Awesi, alisema ya mapema wote nkafu. Sasa kumbe uhalisia ni kwamba hauko hivyo. Uhalisia unaonyesha kwamba kumbe ile knowledge ya Uzanzibari ndiyo ambayo kwamba Wazanzibari wanaisimamia. Atakayeisimamia hiyo, kama ni Dr. Hussein, kama ni upinzani, atakuwa amewawini Wazanzibari na imani yao, na hapo ndipo siasa Zanzibar zilipojikita hasa. Sijui kama nimeeleza ipasavyo, lakini naomba nirudishe.
Umejitahidi sana hakika sana, na umeibua kitu kimoja muhimu sana Haji hapa cha kusema kwamba Zanzibar itaingia katika uchaguzi unaokuja. Bila shaka kama tunasema uchaguzi unaokuja kwa karibu miaka minne hiyo mbele, si miaka kidogo, ingawa kwenye siasa kila siku ni siku zinakwenda haraka haraka sana. Lakini itaingia katika uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi bila kuwepo Maalim Seif ambaye tangu 95 amekuwa pale kama ni symbol, ni alama ya watu ambao wanapambana dhidi ya utawala. Na lakini pamoja na hayo pia ni mtu ambaye anaweza na nguvu za kuweza kuwadhibiti na kuwatuliza watu wake kila wanapojihisi kwamba yanatokezea. Sasa hili nadhani kwamba tulizungumzeni pia katika mazungumzo hayo kwa kukamilisha mwaka mmoja wa kuangalia mwaka mmoja Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani, kwa sababu naam, Dr. Hussein pia bila shaka anaongoza saa hizi nchi akiwa amekosa muhimili mmoja muhimili ambayo alidhani kwamba ingeweza kumsaidia ni kwa maana ya Maalim Seif, lakini bila shaka pana mbadala wake Bwana Othman Masoud Othman. Swala lako ambalo linakuja hapa ni lile la mwanzoni. Ikiwa sote tumeweka mjadala mrefu katika suala la maridhiano, amani, utulivu, siasa ya nchi, inaonyesha kwamba kwa sisi Wazanzibari suala la siasa ni jambo kubwa kuliko hata suala la uchumi vile vilivyo. Manake si wengi ambao tumezungumzia kuhusu uchumi mpaka hivi sasa, sababu ni kama kwamba tunaamini kwamba ikiwa siasa zetu hazijakaa sawa, ikiwa hiki ambayo ile maridhiano haijakaa sawa, ikiwa namna ya kutawaliana kwetu hakujakaa sawa, haya masuala ya uchumi na nini haya nafasi yote. Nimefahamu hiyo ndio tunavyozungumzia hapa. Swala langu linakuja pale pale sasa tumetokea mwanzoni kwamba namna gani kwa hivyo miaka minne ya mbele kutoka sasa, huu mwelekeo ambao mnaozungumzia wa kuziweka sawa siasa zetu katika kipindi cha miaka minne hii, tunaweza kuziweka sawa ikiwa kiwango cha kutokuaminiana, ikiwa kiwango cha matumaini ya watu kiko chini namna hii. Bi Salma ningetamani sana kusikia ukizungumza, Bi Leila pia, Bwana Mohamed Hamdani amejiunga na sisi hapa, Bwana Faisal pia. Ningependa pia kusikia maoni yenu kuhusu swali hilo. Lakini ikiwa bado mko tayari, basi freelance na Haji Rajab Haji mnaweza kusaidia. Kwenye ukurasa wa YouTube huku naona tena maoni ya watu wetu wale wale wanaochangia ni wawili, Hamdu Abdullah Hamdu na pia pana Bwana Abbas Mohamed anasema mimi Mwinyi namkubali sana. Tatizo huduma zimerudi nyuma mno. Upande wa huduma za afya afadhali Babu Shein. Akimaanisha kwamba hata wakati wa Shein ilikuwa huduma za afya ni nzuri kuliko hivi sasa. Sijui kipimo gani ambacho amekitumia, lakini bila shaka maoni yake. Abdullah Hamdu anasema kwamba maoni yangu kwa Rais Hussein Mwinyi asiwape nafasi maadui wake ndani ya chama chake na chama chingine. Naam, asante. Naam, tunakuja kwenu Faisal, Haji, Leila, Salma, Mohamed, freelance. Tunasema ni kuhusu tunazungumzia namna ya kuzitengeneza siasa, kutengeneza, sababu tunaonekana kwamba mjadala mkubwa ambao tumeweka kwenye siasa, kwamba ikiwa siasa haziko sawa hakuna ambacho kitakuwa sawa. Lakini vipi siasa tunaweza kuziweka sawa ndani ya kipindi hiki, wakati tunajua pia kwamba kuna hali kubwa ngumu sana baina yetu ya kutokuaminiana. La kwanza. La pili, siasa pia zinaenda moja kwa moja na hali ya maisha ya watu, hali ya uchumi wa watu vile vile. Vipi mambo haya yanaweza kuwekwa sawa ndani ya kipindi hiki kwenda miaka minne ijayo? Bwana Faisal, karibu tafadhali.
Asante Sheikh Mohamed.
Mimi naona kama siasa na uchumi ni mambo mawili yanakwenda sambamba. Tuseme huyu ndugu yetu Hussein, kama yeye anashindwa tuseme upande wa siasa kwa sababu ya mambo yaliyomo ndani na nje ya chama chake, basi engelijitahidi hayo anayoyazungumza kuhusu uchumi wa bluu na mambo ya kuwapatia vijana ajira na ya kuendeleza watu kuwafungulia watu makazi, basi yeye akiwa atastick kwenye uchumi akawa hashughulikii masuala ya nini, eventually mwisho wa siku atajikuta yuko yani wananchi wanaridhika na hizi rhetoric za kisiasa zitapungua. Lakini sasa ukiangalia watu inabidi uende upande wa siasa kwa sababu huo uchumi wenyewe haupo. Mtu hana mbele hana nyuma. Akiangalia jamii kubwa katika nchi yetu, watu wenyewe ni watu wanajitegemea binafsi, hawana maendelezo yoyote ya kimaisha. Kwa hivyo ndio unakuta watu kila unaloligusa linaendana na siasa. Chochote utakachokigusa wewe kinaendana na siasa, siasa za nchi. Hakuna moja, watu hawafikirii ule umasikini labda unaletwa kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni siasa. Kwa hivyo ni jambo huwezi ukalibagua kwa siasa na uchumi yawe mambo mawili tofauti, japo kuwa kama tuna yeye anao huo uwezo wa kuweza kuendeleza maisha yani wananchi wakawa na maisha bora, watu wakajihisi kuwa wako wana uwezo wa kufanya mambo katika nchi yao ya kupata tija na kujinufaisha, mambo yatanyooka tu. Lakini ni swala tete sana kuweza kubagua baina ya siasa na uchumi katika hali ya umasikini wa watu wetu katika Zanzibar. Asante.
Asante sana Maalim Faisal, nakushukuru sana kabisa, asante sana kabisa. Sijui kama kuna mwingine ambaye anataka kuzungumza, lakini nilikuwa ninadhani kwamba muda wetu pia unazidi kusonga mbele. Tulitaka kupa muda wa saa 1 na saa hizi tumeshatumia kama zibaki kama dakika 10 kiasi hivi za kuzungumza, na ningependa pia kupata wengine ambao wataendelea kutoa maoni yao. Maalim Faisal anasema hapa pana uhusiano mkubwa sana kabisa baina ya siasa na uchumi, lakini ni kama kwamba vile bila kuweka siasa sawa, uchumi hauwezi kuwa na maana yote ile, na hivi ndio msomo watu wengi ulivyo pia. Haji Rajab Haji na
Sheikh Mohamed, kuna pointi moja ndogo tu nilikuwa nataka kuijazia hapo kwa Sheikh Faisal.
naam.
Unajua, mbali ya Wazanzibari kushiba na kupata huduma za afya na masuala ya ajira na masuala mengine, kitu ambacho kinawatafuna zaidi Wazanzibari nadhani ni uwepo wa ile Zanzibar. Na hii ndiyo fundamental concept ya siasa za Zanzibar katika kuwin zile politics, ni kwamba vipi unaipigania Zanzibar, na hii inakuwa ni point ya msingi zaidi kwa kuzingatia kwamba hivi ni visiwa ambavyo vimo katika muungano. Na hivi karibuni kumekuwa kuna mazungumzo hapa, nasikia akisemwa sema baadhi ya group kwamba tangu Rais Samia, Mheshimiwa Samia awepo pale kwenye kiti kile, kuna baadhi ya mambo yamekuwa yakifunguka huko Zanzibar. Baadhi ya miradi imekuwa ikipita, kuna baadhi ya mawaziri wameonekana wakiweza kuzungumza moja kwa moja kufuatilia misaada inayokuja Zanzibar au project za uwekezaji, na tumekuwa tukiyaona hayo ziara za viongozi kadhaa wanaokwenda kumwona Mheshimiwa Rais Hussein pale Ikulu. Sasa mambo ya msingi mbali ya yote haya ni existence ya Zanzibar, na hapa wanazungumzia sovereignty, kwa sababu kulikuwa na hofu au ipo hofu iliyojengeka kwamba miungano hii ilitengenezwa katika dhana ya kuimeza Zanzibar. Sasa hofu pia mbali ya kushiba, mahuduma za afya, masuala mengine ya elimu, fundamental thinking ya Wazanzibari wengi ni position ya Zanzibar kiutawala na kinafasi yake duniani. Kwa hivyo nitakuongezea point hiyo. Hii ni swala ambalo kwamba pia limekuwa likiwaumiza vichwa Wazanzibari, kwa sababu watashiba wakipata afya, lakini wakiwa hawajui wao ni nani, wao ni nchi gani, wanasumbuka na hilo kiasi fulani. Ninavyoona mimi, hiyo ni mtazamo wangu tu wa juu juu.
Asante sana, asante, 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 shukrani, asante. Maalim Faisal na mkono uko juu bado au kwa ni tangu mwanzo? Wanazungumza kitu? Bwana Faisal.
La, sitaki kuongeza neno, ila aliposema hapo ndugu yangu Haji kuwa ni swala la muungano, naona kama juzi Amani Karume katueleza vizuri sana kuhusu habari ya Zanzibar sovereignty, na ni sisi wenyewe Wazanzibari tu kwa hakika, na ni kupigania sovereignty yetu ni kufahamu ule muungano wenyewe uko vipi na unaendelea vipi. Na sioni kama hivi sasa hivi sisi tuna chance nzuri hasa ya kuweza kujitatua katika masuala ya haya ya kuyaeleza haya masuala ya sovereignty, kila mtu akayafahamu vizuri zaidi, kwa sababu inaonekana mwenyewe nani Rais Amani Karume walipobadilisha katiba wakati ule, neno lake kubwa sana alilolizungumza pale ni sovereignty ya Zanzibar. Nasema sisi tumeungana kwa mambo madogo tu machache tu, haya mengine yote yalikuwa hayamo. Kwa hivyo ni kama hawezi kusema directly moja kwa moja anavyohisi yeye tulivyo, lakini ukiangalia katiba yetu na katiba ya bara na sasa vile alivyoifunga ile katiba ni kuwa hakuna nini force yoyote inayoweza kuja kuiondosha ile nini msimamo wa Zanzibar sasa hivi isipokuwa wenyewe wa Zanzibari. Anyway, lakini tukirudi tena tukiangalia kuwa hakuna udhaifu kama kuwa maskini duniani. Umaskini ndio unatumaliza sisi Wazanzibari. Na laiti kama ingelikuwa sio huu umaskini, basi siasa za Zanzibar zingelikuwa zinakwenda kwa amani zaidi na kwa kufahamika zaidi. Lakini umasikini ndio kitu kikubwa kinacho play part katika hizi siasa za kwetu. Uchumi na umaskini zinakwenda sambamba, wala haziwezi kunini isipokuwa tupate mtu atakayesimamia hakika ule uchumi na akatoa nafasi kwa kila Mzanzibari akaweza kujiendeleza kimaisha. Asante.
Naam, shukran sana sana kabisa Maalim Faisal, shukran sana kabisa kwa mchango wako. Nilikuwa ninasema kwamba tayari tumetumia takriban saa nzima na sasa nadhani kwamba tunakaribia mwisho kabisa wa mazungumzo yetu ya leo. Nitasoma mwisho mwisho maoni ambayo yapo kwa wenzetu kutoka ukurasa wa YouTube. Tena Brother Hamdu amesema Rais Hussein Mwinyi makamu wa kwanza na nakubali sana makamu wa pili. Kwa jina Jecha anasema ndizo hapa toka alipochukua madaraka kwa mpaka sasa mwaka umeshakatika na Wazanzibari wameumia sana hasa katika uchaguzi huu. Sasa yeye kama mkweli basi hakuna hata moja, hakuna hata moja aliyorekebisha. Anasema tukianzia na tume ya uchaguzi angalau kurudisha imani ya wananchi. Na wala kule hali wenzetu ambao mmekuwa katika mazungumzo haya ama kupitia ukurasa wa YouTube ama kupitia hapa Zoom, tumetumia muda huu wa saa moja kuzungumzia kuhusu mwaka mmoja wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi madarakani, tukiangazia namna ambavyo matumaini yalivyokuwa, matarajio ya watu, yapi ambayo yamefanikiwa na kipindi hiki na yapi, zipi ndoto za watu ambazo nazo kwa Rais Mwinyi. Kubwa ambalo limedhihirika hapa ni kwamba watu bado waendelea kuzungumzia kuhusu kuziweka siasa za nchi sawa kabla ya kuweka uchumi sawa, na mazungumzo makubwa yamekuwa kuhusu masuala ya siasa kuelekea katika masuala ya uchumi na kuinua hali za maisha ya watu. Lakini ala kuli hali nadhani kwamba tumeweza kutumia saa hii moja kuzungumzia mwaka huu mmoja kwa kile ambavyo tumeweza kufanya, na yumkin yale ambayo yamependekezwa hapa na wenzetu wote, Bwana Haji Rajab Haji Freelance, Bwana Faisal Amur, na pia kutoka katika michango kwenye YouTube huku, bila shaka yatakuwa na maana kubwa sana katika kuisaidia Zanzibar yetu na kumsaidia Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kuiongoza Zanzibar kuelekea kumaliza kipindi chake miaka mitano mwanzo, na kuangalia uchaguzi utakuwa na ikiwa ataendelea na kipindi kinachofuata. Lakini bila shaka Yote ni kwa ajili ya matumaini ya kuijenga Zanzibar kwa pamoja. Nashukuru sana kabisa Faisal, Freelance Haji na wengine wote ambao wamechangia katika jukwaa hili. Mwenyezi Mungu akuhifadhini.